Nadhani wengi tunafahamu hali halisi aliyonayo mamake na Kelvin. E bwana, hapa mpaka sasa hivi kuna mawili, lakini kama wewe ni mmoja ya watu ambao unaombea mama yake na Kelvin asiweze kupotea kama vile alivyopotea Kendi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya kwamba unaombea mama yake na Kevi asiweze kusepa, yani asiweze kuaga dunia, kwa maana bado unamhitaji sana, lakini pia ni wakati wake wa kuenjoy matunda ya kile ambacho mwanae ameweza kukipambania, kwa sababu tunaamini Kevi amepambana sana, huku akiamini kabisa kwamba mama yake atakuja kuenjoy matunda yake, lakini ndio hivyo tena, hali alionayo mama yake na Kevi sasa hivi ndio kama ambavyo tunaiona. So kama wewe ni miongoni mwa wale watu ambao unaamini kabisa kwamba mama yake na Kevi lazima atapona kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ajili ya kuja kushuhudia ndoa ya Loveness pamoja na Kelvin, basi onyesha upendo. Subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, alafu kwenye comment section utatupa maoni juu ya kile ambacho mwisho video hii hapa hivi nitakuuliza wewe kama shabiki yetu uweze kutupa maoni yako. Bila shaka wengi tumeona kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Kiufupi ni kwamba hali sio shwari na tunafahamu sasa hivi mama amekuwa ni mtu wa kitandani tu. Mama amekuwa ni mtu wa stress. Mama tangu ilipopotea furaha yake mara ya mwisho alipofariki mume wake, na ndio ilikuwa mwanzo wa matatizo yake, na mpaka leo hii tunaona bado anaendelea kupitia shida. Mama tunampa pole sana kwa sababu ni moja ya situation ambazo hatukutaka aweze kuzipitia, lakini ni katika changamoto za hapa na pale na ni katika shida ambayo ilimkuta mwanae, na mwisho siku hayo yote yanatokea. Ni kweli kwamba alichokuwa anakiongea Kevi kwamba kama angelijua mapema juu ya lile swala ambalo lilikuwa linamsibu Kendi, huenda hayo yote yasingetokea. Lakini kwa namna fulani mimi naweza nikamlaumu Loveness kwa sababu bora angemnong'oneza hata Kelvin mapema, pengine Kelvin angejua kuchukua hatua iliyostahiki, na kama angemwambia mama yake mapema, basi huenda sasa hivi Kendi angekuwa mzima na mama yake yasingemkuta haya yote. Lakini shida ni kwamba Loveness aliona sio kesi, ngoja amlindie siri yake Kendi, kwa sababu yeye hakutaka mtu yote aweze kujua hii siri, na ndio maana Loveness akaona sio kesi bwana, ngoja aendelee kuitunza hii siri ili mwisho wa siku iweze kuwa kama vile ambavyo Kendi alikuwa anataka. Kumbe hakujua kwamba alikuwa anatengeneza mazingira ya mwenzake kuweza kudedi. Lakini kilichotokea yote kwa yote tumeacha. Lakini shida ni kwamba hii hali ambayo yuko nayo sasa hivi mamake na Kelvin ndio inamkatisha tamaa. Anajiona kama yeye ndio ambaye alihusika na kupotea kwa mtoto wake, na ndio maana mwisho wa siku unaona kama vile hali yake inazidi kuzorota kadri siku zinavyozidi kwenda. Ukiangalia unaona kabisa kwamba kilichomponza mpaka mamake na Kevi kufikia hatua hii ni kwamba alivyokuja kusikia tu taarifa za kwamba mwanae alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani, alafu mwisho wa siku yeye ndo alikuja kwa sababu ya kwamba maneno yake yalimfanya mpaka Kendi akachukua uamuzi ule. Basi mama anajiona mkosefu sana na kuona kwamba hakustahili kufanya vile kwa namna moja ama namna nyingine, bora angenyamazaga tu kimya aweze kumwacha mwanae. Lakini hatuwezi tukazuia chochote kwa sababu mama alikuwa hajui chochote zaidi tu alijua pengine ni hali halisi ya mwanae kutokana na vile ambavyo anamjua, na ndio maana hali ile pale ikamkuta. Lakini kwa inavyoonekana anajiona mwenye makosa sana, kwa sababu kila akifikiria makosa ambayo amewahi kuyafanya huko nyuma, kuanzia alivyotakaga kumfukuza Loveness, lakini hakujua kwamba huyo alikuwa ni mwanamke mwema. Baadaye akataka kuja kumkataa mwanae Kelvin kutokana na kwamba alivyosingiziwa kwamba yeye ndo kaitapeli kampuni. Baadaye akaja kugundua kwamba ukweli kumbe sio. Lakini baadaye kilichokuja kutokea kwa mwanae Kendi, kwa hiyo anaona kabisa kwamba hawa wote waliopo kuanzia Kendi aliyepotea, Kevi pamoja na Loveness, amewahi kuwakosea. Kwa hiyo mama anajiona kama vile mwenye makosa sana, hivyo anajiona kama vile anastahili adhabu fulani hivi ambayo itawafanya hawa watu waweze kuwa na amani na furaha. Kumbe sio kweli, anachokifikiria mama ni kitu tofauti kabisa. Lakini ndio hivyo tena, hakuna namna. Ila mimi naamini kabisa kwamba wewe shabiki yetu unaweza ukawa una maoni yako kutokana na hiki ambacho nataka nikuulize hapa. Lakini kabla hujatuambia majibu ya maoni juu ya kile ambacho nakuuliza hapa, point ya msingi ni kusihi tu kwamba shabiki yetu wa maana sana, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, alafu kwenye comment section tuambie, je, unadhani kuna uwezekano mama yake na Kevi kupona au mama yake na Kevi muda wowote tu tunaweza tukampoteza? Tuambie kwenye comment section. Lakini muhimu zaidi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, like video, lakini pia share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi.